Karibu Teachkrest, mimi nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie nadharia ya ufeministi katika uchambuzi wa kazi ya fasihi, na tunapoangalia kuhusu swala la jinsia ama uhana, tunaona kwamba tunaangalia kipaumbele, nani amepewa kipaumbele ikiwa ni mwanamke au mwanaume katika masuala ya kijamii. Na hivyo masuala yanayotafitiwa katika taaluma mbalimbali kuhusiana na ule uwana ama jinsia ni maisha ya binadamu. Tuangalia jinsi elimu inavyomtweza na kumtuza, tuangalie dini, kazi, uongozi, sheria, elimu, vyakula, imani, urithi na kadhalika. Tukiangalia nafasi ya mwanamke, hapa tunaangazia nadharia ya ufeministi ambayo pia ni ujagina wa mwanamke ama sauti ya mwanamke. Na tunaona nafasi ya mwanamke huweza kuwa chanya au hasi. Mwanamke huweza kusawiriwa kwa njia chanya ama pale ambapo tunasema kwamba mwanamke ameweza kutuzwa. Mwanzo huweza kutuzwa pale ambapo tunasema kwamba amesawiriwa kama mwerevu. Kwa mfano Bi Mbungulu tunamuona akiwa na uwerevu. Anamwambia Mangwasha asiweze kumfuata mumewe Mrima kule aendako. Pia tunaweza kumuona mwanamke kama mwenye maarifa, hekima na busara. Kwa mfano tunamuona Mangwasha akiwa na hekima na busara pale ambapo hajibizani na Chief Mshabaha. Ila hata unaona pale anamwambia asante kwa maongezi yako mazuri. Pia tunaweza angalia mwanamke ikiwa amewajibika, hapo atakuwa ametuzwa. Kwa mfano tunamuona Mangwasha akiwa amewajibika pale ambapo anawalea watoto wake, anahakikisha kwamba licha ya kuwa Mrima yu mbali, yeye bado anaweza kuwalea, anawapa chakula nini. Pia tunamuona mwanamke akiwa mwenye akili pevu na pia ameweza kusoma na elimu. Kwa mfano Sayore na Mangwasha ni wahusika ambao wamesoma. Pia ukiangalia katika nafasi ya mwanamke huweza kuonekana kama mwenye shukrani. Kwa mfano tunamuona Mangwasha akiwa na shukrani, anamshukuru Mbungulu kwa kumlelea watoto wake. Pia anamshukuru Chief Mshabaha baada ya ule ushauri, japokuwa ilikuwa ni dhihaki. Pia tunamuona kama mwenye bidii maishani, mwanamke ni mwenye bidii. Kwa mfano Mangwasha ana bidii, anakuwa wa kwanza kuingia kazini na wa mwisho kutoka. Amewajibikia watoto wake, anafanya bidii hata anaweza kusimika mahema. Hivyo ameonyeshwa katika njia nzuri. Pia anaweza kuonyeshwa kama mwenye uaminifu, hivyo ni mwaminifu. Pia kwa mfano Mangwasha ni mwaminifu kwa mpenzi wake Mrima. Hivyo tunaona pia akiwa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati. Licha ya kwamba kuna Sagilu ambaye hata anataka kumuonga, pia yeye tunamuona akiwa mwenye uaminifu. Pia tunaweza kumuona kama mchaMungu. Tunaona hata mwisho wa sura kwamba Mangwasha anashukuru Mungu kwa kujibu ombi lake. Hivyo tunamuona kama mchaMungu. Pia tunaweza kumuona mwanamke akiwa jasiri, labda anaweza kuongea mbele ya mumewe wa Umbuji, anaweza kuhutubia watu licha ya kwamba desturi na kanuni hazimruhusu. Pia tunaweza kumuona kama mtu mvumilivu. Kwa mfano Mangwasha anavumilia kutokuwa na mtoto, anavumilia mumewe Kwenda kulewa na yeye kubaki akiwa anawajibika. Mbungulu pia tunamuona akiwa anavumilia licha ya kwamba mumewe amekufa na pia hako na wanawe, anavumilia tu maisha na yanasonga. Pia tunamuona mwanamke akiwa msomi, kwa mfano Sayori na Kajawa wamesoma. Pia tunamuona mwanamke kama mwenye msimamo dhabiti, kwa mfano Mangwasha ana msimamo dhabiti, kwani ana msimamo imara akishikilia kwamba ataweza kukiokoa kile kizazi. Pia tunamuona kama mwenye utu na kujali. Kumbuka pale Lonare alipopotea ana kiwewe hadi kwamba anapatwa hapati usingizi, hivyo anapata msongo wa mawazo, inaonyesha kujali. Pia na utu anapohakikisha kwamba Lonare alipoanguka pale alipiga unyende na watu wakaja na pia anamsaidia. Pia tunamuona kama mkombozi wa watu, anatetea haki za watoto na vijana. Pia tunaona mwanamke akiwa mshauri mwema, kwa mfano Bi Mbungulu. Hilo linaonyesha kwamba mwanamke ameweza kutuzwa. Pia tunaona akiendeleza, unaangalia katika malezi. Je, ni mwanamke ambaye ni mlezi mwema? Naam, tunamuona mtu kama Mangwasha akiwa ni mlezi mwema, amehakikisha kwamba watoto wake wamepata chakula, angalau wamelipiwa karo, hata anawaahidi kwamba watajengewa nyumba na pia atawanunulia sare na vitabu. Pia tunamuona mwanamke akisawiriwa kwa njia chanya pale ambapo ana uhusiano mwema na wengine. Tunamuona mtu kama Mangwasha, Mbungulu na wanawake wengine wakiwa na uhusiano mwema, yaani ule mlahaka mwema na watu wengine katika jamii, hivi kwamba hata wanafurahiwa na pia wanaweza kusalimiwa. Pia tunawaona wakiwa na mapenzi ya dhati, Tumaini kwa Mungu, natumai kwamba mambo yatabadilika. Katika nafasi ya mwanamke huenda akaumbuliwa ama kutwezwa kwa njia zipi? Kisha pale anapolaumiwa kuhusu uzazi, kwa mfano Nanzia analaumiwa kwamba hakuwa na uwezo wa kuzaa, ilhali tunaona anazalishwa na Sagilu na pia na yule Muhindi. Pia anatwezwa pale ambapo anaonekana kwamba kujifurahisha. Mtu kama Sihaba alikuwa anatumiwa na Sagilu kwa ajili ya kujifurahisha na pia kufanya mambo ambayo Sagilu alikuwa anataka. Pia tunamuona akiwa mnyonge, kwa hivi kwamba jamii ilikuwa inamuona mwanamke kama mtu ambaye hawezi hivi kwamba hawezi kuwa na nguvu, anaonekana kama mnyonge. Pia tunaweza kuangalia mwanamke amekandamizwa hivi kwamba hajakombolewa kimawazo. Kwa mfano ukiangalia Mbungulu ni mhafidhina na kwa ni mlinzi wa desturi za jamii, hivyo kwamba anaweza kulinda mambo yake. Lakini tunamuona mtu kama Mangwasha akiwa ni mkombozi, mtu aliyekombolewa kimawazo, anasema kwamba hivyo hata kama ni mume siwezi mfuata ikiwa watoto wameugua na kadhalika. Pia tunaweza kuona kuozwa kwa punde mtu anapobalehe, pale ambapo kuna wasichana ambao wamebeba watoto, na kule kunyimwa haki tu ya elimu inaonyesha kwamba mwanamke ametwezwa. Na pale ambapo tunaona wahusika, tunaweza ona kwamba kuna ukiulizwa swali la nafasi ya wanawake kwa mfano, huku ukitoa mifano onyesha jinsi mwanamke anavyodunishwa katika riwaya hii, alama 20. Unafaa kuonyesha jinsi ameweza Kukandamizwa, amedharauliwa vipi. Mfano Sagilu anambeza Mangwasha kwa kukataa uchumba naye. Mimi sijawahi shindwa na mwanaume, mambo kama hayo. Pia ni na ikiwa utakuwa umeambiwa mwanamke ametwezwa na kutuzwa alama 20, utatoa hoja 10 za kuonyesha jinsi ametuzwa na hoja 10 za kuonyesha jinsi ametuzwa. Na kwa mfano atakuwa ametuzwa ikiwa ni mwanamapinduzi, ni mchapakazi, ni mlezi mwema na kadhalika. Na tunaona wahusika walioko katika Nguu za Jadi ambao ni wanawake. Kuna mtu kama Mbwashu, mwandishi wa barua ile ambaye anasema nakupenda. Kuna Sihaba, kuna Cheia, Sayore, Nanzia, mkewe Sagilu, Bungulu na wengineo. Kufikia hapo nadhani umeweza kujifunza. Kwa heri.